Kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze amezungumza na waandishi wa habari akiwa Afrika Kusini Rustenburg, ikiwa ni saa chache kuelekea mchezo wao wa marudiano wa nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya wenyeji wao Marumo Gallants. Kumbuke kuwa Yanga wako Afrika Kusini wakiwa na mtaji wa goli 2-0 ambao walifunga katika mchezo wa mkondo wa kwanza uliochezwa Benjamin Mkapa. Hivyo mchezo wa kesho ni muhimu kwao kupata ushindi au sare aina yote ili kuhakikisha wanafuzu kucheza hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo kwa mara ya kwanza katika historia ya klabu yao. Huyu hapa ni Cedric Kaze akieleza mipango na mbinu zao.
Hali ya wachezaji iko vizuri. Wachezaji wote wenye tumekuja nao 23 wako vizuri. Leo tumemaliza mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mechi ya kesho. Tunaamini kama tuko tumejiandaa vyema, tumejiandaa kwa kila aina ya chenye kinaweza kikatokea uwanjani. Lakini pia tumejiandaa kukabiliana na timu nzuri, lakini pia tunaamini kama ni dakika 90 za mchezo mgumu, za mchezo wa jitihada kubwa, kwa kusema tupate gisi ya kufika finali la kombe la Confederation.
Labda pengine Marumo ni wapinzani wa aina gani kwa namna ambavyo mmeona kwenye mchezo wa kwanza?
Nikizani ni timu yenye inapenda kucheza short passes, watu wanapenda kumove na pia ni culture ya mpira wa South Africa, a lot of skills, techniques na pia speed. Hivyo vitu vyote tumeviona kwenye mechi ya kwanza, na pia tulikuwa tuna kwenye scouting tulikuwa tumefanya, tulikuwa tunajua kama itakuwa hivyo, lakini nikidhani kesho itakuwa ni mchezo wa kujisacrifice kila mtu mwenye kwa uwanjani. Ni dakika 90 zenye zinaweza zikatupeleka kwenye historia. Sasa kila mtu kesho anapaswa kujisacrifice, kila mtu anapaswa kukuwa concentrated tokea dakika ya kwanza, na kwa kila kitu kukuwa concentrated kwa kila dakika, wakati tuna mpira, wakati hatuna mpira. Hiyo yote tunajua kama wachezaji wanaelewa, wanajua umuhimu wa mechi ya kesho, na tunaamini kama Mungu akipenda tutapata matokeo mazuri. Asante sana.